Shukrani zaidi kwa kuzidi kutazama KTN Leo. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imempiga faini ya shilingi milioni 2.5 mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria. Gikaria alipatikana na kosa la kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi kufuatia tuhuma za kuwahonga wapiga kura kwenye kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou. Kamati ya kutatua migogoro ya IEBC imetoa makataa ya siku 48 kwa mbunge huyo kuwajibikia faini yake, la sivyo atiliwe vikwazo vya kushiriki shughuli zozote za uchaguzi. Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria amepata pigo baada ya tume huru ya uchaguzi IEBC kumpata na hatia na kumpiga faini kwa kukiuka maadili ya uchaguzi kufuatia tuhuma kwamba alihusika pakubwa kuwahonga wapiga kura eneo la Ol Kalou ili kumpigia kura mgombea wa chama cha UDA.
The Honorable David Gikaria is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 2.5 million within 48 hours of this determination.
Mbunge huyo ambaye alirekodiwa akikiri kutoa hela kwa wakazi wa Ol Kalou wakati wa kampeni, aidha amepatikana na kosa la kutoa taarifa za kupotosha kwa wakazi hao kwenye harakati za kukusanya vitambulisho vyao kwamba havihitajiki siku ya kupiga kura.
That the Honorable Gikaria shall issue a public retraction and apology on Wednesday, 15th July 2026 at 10 a.m. at Anniversary Towers Boardroom where we are seated. That is tomorrow.
Gikaria sasa amepewa muda wa siku 2 kulipa faini hiyo.
Failure to comply with these orders will attract further sanctions that will include, but will not be limited to, barring the Honorable David Gikaria from participating in any further electoral activity conducted and supervised by this commission.
Hata hivyo, wakili wake amedokeza kuwa ataelekea mahakamani kupinga hatua hiyo.
Shall be requesting for certified copies of the judgment as well as certified copies of the proceedings to enable us advise our client on the available legal remedies.
Tayari Mahakama Kuu imesitisha utekelezaji wa amri ya IEBC iliyomtaka mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia kulipa faini kwa kosa sawia ya kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi. Wanjiku Muhia alipigwa faini ya shilingi milioni 5.5 Ijumaa wiki jana. Jeff Kirui, KTN.